Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bana, kama tunavyofahamu wachezaji saba ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambao walikuwa na majukumu kwenye timu ya taifa ya Kilimanjaro Stars wameweza kurejea hivi leo na kuanza program chini ya mwalimu wao mpya Sven Vandenbroeck katika viwanja vya Mo Simba Arena pale kwenye maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam. Kama tunavyofahamu kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Bara the Kilimanjaro Stars kilikuwa kinaundwa na wachezaji saba ambao walikuwa wanatokea kwenye klabu ya soka ya Simba. Wachezaji hao ni golikipa Aishi Salum Manula, lakini pia mabeki wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Gadiel Michael Kamagi, lakini pia kulikuwa na viungo Mzamiru Yasin, Hassan Dilunga HD pamoja na Jonas Gerard Mkude, wote hao wakiweza kuunda ile safu ya wachezaji saba ambao walikuwa wakishiriki kwenye michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup, na mara baada ya kumalizika kwa michuano hiyo, sasa imekuwa ni fursa adhimu kabisa kwa wachezaji hao kuweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini pia kuweza kukutana kwa mara ya kwanza na mwalimu mpya wa klabu hiyo Sven Vandenbroeck ambaye aliteuliwa wakati wao wakiwa kwenye majukumu mama ya kuitumikia timu ya taifa ya Kilimanjaro Stars. Kwa hiyo ni jukumu ambalo Sven Vandenbroeck sasa ataweza kuona kikosi chake kwa ujumla na kuweza kukitizama na kutengeneza mipango kama kikosi kikiwa kimekamilika. Kama tunavyofahamu klabu ya soka ya Simba siku ya Jumamosi iliweza kucheza, siku ya Jumapili I mean, iliweza kucheza mchezo wa kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Arusha FC ambapo walikuwa na wachezaji ambao walikuwa hawajashiriki kwenye kikosi hichi cha the Kilimanjaro Stars, lakini pia ilikuwa kikosi kiko pungufu kutokana na kutokuwepo kwa wachezaji hao. Kwa hiyo sasa Vandenbroeck atapata nafasi ya kuweza kukitizama kikosi chake kwa jicho la tatu, kikosi ambacho kimekamilika sasa, ukizingatia hawa ni nyota ambao walikuwa ni muhimu sana kwenye kikosi, lakini pia wana uwezo mkubwa sana na kama wanavyoonekana mpaka wameweza kuitwa timu ya taifa, basi wana mchango mkubwa sana kwenye timu ya taifa, lakini pia kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo Sven Vandenbroeck ameanza kutengeneza sasa ile first 11 ambayo kama tunavyofahamu kesho watakuwa na mchezo dhidi ya Lipuli ya Iringa pale kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tunategemea kesho Lipuli watapata ile dozi ambayo iko kamili kabisa kutokea kwa Sven Vandenbroeck ambaye hakuweza kutoa dozi kamili kutokana kwenye mechi iliyopita wachezaji hawa saba muhimu hawakuweza kuwepo kwenye kikosi kutokana na majukumu ya timu ya taifa, lakini pia kutokana na mipango ambayo Sven Vandenbroeck amekuwa akifanya ndani ya kikosi, imekuwa ikisemekana kwamba anajaribu kutoa na kutengeneza kitu kipya. Amejaribu kutoa mbinu zote ambazo ziliachwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na Patrick Aussems, na pia amejaribu kutengeneza mbinu mpya ambazo zitaweza kuifikisha Simba pale ambapo yeye anahitaji. Kama tunavyofahamu chini ya Patrick Aussems kulikuwa na utaratibu ambazo yeye ameweza kuziweka pamoja na kocha wake msaidizi Dennis Kitambi, lakini kuja kwa Sven Vandenbroeck kumefanya Sven aweze sasa kutengeneza utaratibu wake mpya na amebadilisha kila kitu ndani ya klabu ya soka ya Simba, akitengeneza swala la nidhamu kuwa mbele mbele ya kila kitu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Inasemekana hata taratibu za kula zimeweza kubadilika, taratibu za kuwahi mazoezini, kutengeneza training sessions zile zimeweza kubadilika, akijaribu kuja na mfumo tofauti ambao utaweza kuaccommodate wachezaji wote ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini at the same time utaweza kuleta matokeo chanya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kama tunavyofahamu, Aussems aliondolewa kutokana na kushindwa kusimamia nidhamu katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini pia hicho ndio kitu ambacho Sven Vandenbroeck ameonekana yeye anataka kukifanya kiwe ni namba moja ndani ya kikosi cha Simba, namaanisha nidhamu na utendaji kazi ambao utaridhisha na kuleta matokeo chanya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho Sven anakifanyia kazi kwa juhudi kubwa kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanaleta matokeo chanya ndani ya kikosi, lakini pia kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya kazi kwa nidhamu ya hali ya juu, lakini pia kutokana na mifumo ya Sven Vandenbroeck. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, na kama tunavyofahamu kesho wanaweza kuwa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Utakuwa ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya Sven, chini ya Sven Vandenbroeck ambaye ndo ameteuliwa kuwa kocha mkuu miezi kadhaa mwezi uliopita, na itakuwa ni mechi yake ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Lakini kama tunavyofahamu Juzi ametoka kuiongoza Simba kwenye mchezo wake wa kwanza ambao ulikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho na akaweza kupata ushindi mnono wa jumla ya mabao 6-0. Kwa hiyo anachotengeneza sasa hivi ni kuona jinsi gani ambavyo ataweza kuimprove kutoka kwenye ushindi wa bao 6 na kuweza kusogea mbele kidogo ama kuimprove kutokana na hali ya uchezaji ya timu. Lakini kama tunavyofahamu ule ulikuwa ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup na ile ilikuwa ni timu daraja la kwanza. Kwa hiyo anachokiandaa sasa hivi kwenye timu ni kuhakikisha kwamba anaweza kupata matokeo mazuri zaidi kwenye timu ambayo inatokea ligi kuu, nayo ni Lipuli ya Iringa ambayo atacheza siku ya kesho kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Sven Vandenbroeck mipango yake ndo hiyo kama alivyoweza kueleza, na itaonekana siku ya kesho kwenye mchezo huo, na inatarajiwa mastaa hao ambao wamekuja leo wanaweza wakashiriki kwenye mchezo wa kesho kama akiona kuna ulazima, kwa sababu kikosi ni kipana na kinamruhusu yeye kufanya chochote ambacho ataweza kuona. Kama ataona bado hawajawa fiti ile kwa asilimia ambazo yeye anaridhika nazo, basi itambidi aweze kuwatumia kwenye mechi zinazokuja. Kama tunavyofahamu kuna mchezo mwingine utakaopigwa tarehe 28, lakini pia kuna mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 31, siku ya mwaka mpya, kabla ya ule mchezo wa Januari 4 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Sven Vandenbroeck ana plenty of choice kwenye sahani yake, ana muda mwingi wa kuchagua, ana muda mwingi wa kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba klabu ya soka ya Simba inapata ile momentum ya kupata matokeo mazuri, lakini pia inafikia malengo ambayo yamekuwa yakiwekwa ndani ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia kama tunavyofahamu ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea hivi leo ambapo majira ya saa 10 jioni pale kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wataweza kushuka dimbani kwa wakikaribishwa na Mbeya City kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo tutakuletea updates vyote ambavyo vitaweza kujiri kwenye mchezo huo kati ya Mbeya City dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia tetesi zote na taarifa zote za usajili zitaendelea kukujia hapa hapa kwenye channel yako pendwa kabisa ya Azarsports, lakini pia updates na taarifa zote kutoka kwenye training sessions za klabu ya soka ya Simba na taarifa zote kuelekea kwenye mchezo wa kesho kati ya Simba Sports Club dhidi ya Lipuli ya Iringa, zote taarifa zote zitakujia hapa. Just make sure umesubscribe na kubonyeza umeturn on notification, yani kubonyeza hiyo alama ya kengele, alafu kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo muda kama huu unaweza kukuruhusu wewe kuniachia comment yako, wewe unazungumziaje urejeo wa mastaa hawa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na unazungumziaje mbinu za Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.